الله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. صدق الله العلي العظيم. Katika darasa iliyopita tuliendelea na mazungumzo ya huyu bwana ambaye kwamba Qur'ani haikumsarihi ina lake ilipotuambia wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a mpaka mwisho, ikamuita kwa ina la rajul. Huyu ni ule aliyokuya kutoka pambizoni za mui wa Antakia kama wanenao katika zijiji, baada ya kusikia mitumi watatu katika ule mui wapingwa na kuna uamuzi sampuli fulani ya kuuawa au wametiwa jela, akaya kuwatetea, akawa awanasihi watu wake akiwaambia ittabi'ul mursalin, wafuateni mitumi. Akawapa dalili mbili za kuthibitisha kwamba hawa ni mitumi. Dalili ya kwanza ni kwamba la yasaluna ajran, hawaombi malipo, na hii ndiyo bendera ya mitumi wote, walikuwa wakinena sisi hatutaki malipo. Dalili ya pili, wahum muhtadun, na wao ni waongofu, na siku zote anayestahiki kufuatwa ni ule mwongofu. Kisha akarudi akaanza kuyavunda yale yao na zile itikadi za masanamu, akiwaonesha kwamba masanamu hawastahiki kuabudiwa, akiwaambia attakhidhu min dunihi aliha in yuridni arrahmanu bidhurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wala yunqidhun. Mwisho akawamalizia akiwaambia inni idhan la fi dhalalin mubin, mimi baada ya kufunukiwa na mambo kama haya, dalili za kuthibitisha Mungu ziko wazi kwangu, mpaka mwenyewe akawa anena wamali ala a'budu alladhi fatarani, kwa nini mimi, ni kipi kinachonipinga mimi kumwabudu Mwenyezi Mungu alioniumba au kumwabudu Mwenyezi Mungu alionipa dalili ndani ya maumbile yangu fitra na nisione? Akamwambia ikiwa nitakwenda mwendo hono wenu, wakati hono itakuwa mimi la fi dhalalin mubin. Mpaka hapa mjadala wa huyu bwana ulimalizika. Tuliona mitumi walijadiliana vipi na wale watu, lakini masikio yalikuwa na zizibo, nyoyo zilikuwa na pazia, mato yalikuwa na kifuniko, wasiyaone. Na huyu mtu mwema na yeye akaingia kati kuwafikishia ujumbe kwa njia ya nasaha, ni kaumu zake pia maneno yake yasipate masikizi. Ikawa sasa hana budi isipokuwa ni kujitangaza msimamo wake. Ndio akawa awaambia inni amantu birabbikum fasma'un. Ya dalili nimeyataya. Kwa hivyo sasa baada ya dalili na kufikisha ujumbe, akawa atangaza imani yake, atangaza na kutilia mkazo shahada yake ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbe za watu wote walokuweko pale, kwa sababu mazungumzo yanavyoendelea yaonesha kwamba watu walikuwa wamekusanyika ni wingi, mitumi wako pale, wapinzani wako pale, mijadala ilikiendelea ayana bayana, mahala ambapo kwamba kila mtu asikia. Ilipokuwa haikufaidisha kitu, akawa atanena inni amantu birabbikum fasma'un. Na hili ni neno zito sana, si yoyote ambaye kwamba aweza kujitangaza rasmi lile analoliamini, Hususa ikiwa lile analotaka kulitangaza liko kinyume na ra'yul am, na mawazo na maoni ya watu wote kwa jumla. Ikiwa wewe wasimama kwenye mui wote una itikadi za kuabudu masanamu na ni watu ambao kwamba ndio washishie ufalume, ndio washishie serikali, ukawa wajitangaza wazi kwamba mimi niko kinyume, mimi natembea kinyume na mkokoto wa mai unavyokwenda, ni ngumu sana. Yataka moyo, ni lazima. Hawa ni wale watu ambao kwamba ruhu zao, damu yao wameangata katika zitanga za mikono yao, hawajali mauti, hawajali lolote ambalo kwamba laweza kutokea, maadamu wana hakika na kile walichoshika. Na siku zote mwenye hakika na kile alichoshika hajali kitu chochote. Kwa hivyo akawa ajitangaza akinena, inni, hakika yangu mimi, amantu, nimeamini, birabbikum, kumwamini Mola wenu, mlezi wenu. Maana ya rububia nimeieleza katika madarasa mingi. Birabbikum fasma'un, sikiani, sianeni kwa siri, na yatangaza kila mmoja asikie kwa mashikio yake, asingoje kuya kuambiwa fulani amekuwa kadhaa, fulani amesilimu, fulani amekuwa Muislamu au amekuwa na imani. La, nawaambia musikie kwa masikio yenu, kila mmoja ayasikie mwenyewe. Kawa awaambia inni amantu birabbikum fasma'un. Katika aya hii kuna masuala mawili. Suala la kwanza ni nani anayehutubiwa na hii aya? Huyu bwana anaizungumza tumemuyua ni ule ule sahibu tuliokuwa tukimsoma An-Najjar. Lakini wakati alipokuwa awaambia mimi nimemwamini Mola wenu, ni nani alokuwa akizungumza nao? Hili ni suala la kwanza. Suala la pili, baada ya kufanya haya, nini ilikuwa raddatul fi'l? Kulikuwa na reaction gani kutoka kwa wale wapinzani baada ya huyu bwana kujitangaza rasmi kwamba yeye ameamini na kufunua msimamo wake wa kiitikadi kinyume na wao? Suala la kwanza kuhusu ni nani wanaohutubiwa na maneno kama haya, wanazuoni wa tafsiri wamekhtalifiana rai mbili. Kuna rai yanena kwamba huyu bwana alikizungumza na wale mitumi. So mitumi ni watatu. Baada ya kujadiliana na kaumu zake, watu wa mui wake, akawaonesha ya kuwaonesha, baada yake alizungua uso wake akauwekeza kwa wale mitumi watatu, akawaambia inni amantu birabbikum, mimi nimemwamini Mola wenu nyinyi mitumi, huyo Mungu ambaye kwamba nyinyi mumekuya kulikuwa muamini. Kwa hivyo mimi najitangaza kwani mashahidi wangu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi nimewaamini nyinyi. Kwa hivyo waambia inni amantu birabbikum fasma'un. Na hii tafsiri yatiliwa mkazo na neno la rabbikum, kwa sababu mitumi ndio walikuwa wanaoamini kwamba kuna rabu asokuwa masanamu, lakini wale makafiri, wale watu wa rai hii wanena walikuwa haistahiki kimazungumzo kuambiwa rabbikum, kwa sababu itikadi ya makafiri wanaoabudu masanamu waamini Mungu huko, lakini hawaamini kwamba yeye ni rabbu, waamini yeye ni khaliq, ni muumbaji peke yake. Lakini mambo ya kupekesha wameyapeka kwa nani? Kwa masanamu. Ndio maana ya rububia ina maana ya idara ya kuendesha mambo ulimwenguni. Kwa hivyo wao walikuwa wana arbab, wana zile zimungu zitoto zitoto ambazo wamezigawanyia wizara za kuendesha mambo. Kwa hivyo ilikuwa hawaamini wao, na ikiwa hawaamini huwa haisihi kwa huyu mu'min alotangaza imani yake kuwa hutubu wao kuwaambia inni amantu birabbikum fasma'un, mimi nimemwamini rabbi wenu, na wao tayari wakanusha kwamba kuna rabu hoyo, waamini rabu ni wale masanamu wanaoabudu wao. Kwa hivyo hawa watu wa tafsiri hii wametilia mkazo tafsiri yao kwa neno la rabbukum.
Tafsiri ya pili ya nena la inni amantu birabbikum, hawahutubiwi mitumi, alikuwa awaambia wale wale makafiri, wale wale wanaoabudu masanamu, ingawa wao hawamwamini Rabbu kwamba ni Mungu, wawapa masanamu sifa ya rububia, lakini ilisihi awaambie hivi kwa sababu dalili alozizungumza nyuma kutoka kwenye neno lake wa mali la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un a'attakhidhu min dunihi aliha in yuridni arrahmanu bidurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wala yunqidhun. Hizi dalili zilikuwa ziko wazi na zatosha kufanya masala ya rububia ni ya Mwenyezi Mungu, akajenga yeye yula dalili kama hizi kuwa hutubu wao kwamba huyu ashathubutu ndio rabbukum, na hao masanamu haifai nyinyi mubaki kuabudu. Na ndio akawa awaambia inni amantu birabbikum fasma'un. Kwa hivyo fasma'un, nisikizani kwa masikio yenu, hivi ndivyo ninavyojitangaza mimi, ikiwa waambia wale qaum. Fasma'un pia ina maana faqbaluni, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu neno la samia huya kwa maana ya kabila. Kama unaponena katika lugha ya Kiarabu nasahtu fulan au nasahtu fulanan fasami'a kalami, nimemnasihi fulani akakubali maneno yangu. Kwa hivyo inatumika neno la samia kwa maana ya kukubali. Kwa hiyo awaambia mimi nimemwamini Mola wenu alowaumba, anayeendesha mambo kwa dalili nilizozitanguliza, kwa hivyo na nyinyi nikubalini, hii ni nasaha yangu. Kwa hivyo alikuwa katika msimamo wa kuwanasihi wale kaumu zake. Baadhi ya mufasirina wamenena huu bwana alitumia neno la fasmaun kwa kutaka kuwapandisha hasira, kwa kutaka kuwaambia, maana yake fasma, sikiza nikwambie, yani wataka hutaki, mimi nitafanya nini? Nitakwambia. Na wakati ukitumia neno lugha sampuli hii, huwa tayari ule unayomwambia yale maneno ni ya kumuudhi na ni ya kumpandisha hasira. Na awapo ule mwenye kuambiwa ni mtu mwenye nguvu, ni mtu mwenye utawala, na wewe mwenye kunena ni mdhaifu, ni maana huwa wewe umepanga nzita hizo na umepanga uyao kumalizwa. Na yeye alitaka yawe hivyo ili washughulike na yeye wale mitumi wapate kuokoka. Yani alipoona hakuna tamaa ya nasaha na dalili kufanya kazi, alitumia uslubu wa kujitangaza kwamba sasa mimi nimeamini, mtafanya nini? Ili wapande hasira wale, zile hasira walikuwa wataka kuwateremshia wale mitumi, kile kiwingu ambacho wamekipanga kuwateremshia wale mitumi wakizungue kwake, ili awe yeye amejitolea fidia ya kuwakomboa wale mitumi wasiuawe na wasiadhibiwe. Ndio akawa awaambia inni amantu birabbikum fasma'un. Kwa hivyo kuhusu suala la kwanza, ni nani wanaohutubiwa, rai ni hizi mbili ziliyoko kati ya wanazuoni wa tafsiri. Ama suala la pili ni nini raddatul fi'l, ni kipi walichokifanya hawa watu hawa wanaoabudu masanamu baada ya kuambiwa maneno haya wakapandishwa hasira zao, walifanya nini? Qur'ani imenyamaa, kwa sababu ukiangalia ukitoka kwenye aya hii Qur'ani imerukia masala ya peponi moja kwa moja. Sasa hii hapa, inni amantu birabbikum fasma'un qila dukhulil janna qala ya laita qaumi ya'lamun, akaambiwa ingia peponi. Sasa masala akaambiwa ingia peponi sio mwisho wa kisa. Haya ni masala sasa ya akhira, yani baadaye kulikuwaje? Hapa yaliendeleaje baada ya hapa? Aliuawa na mitume waliuawa, walipigwa, waliwatwa, wakaishi mpaka wakafa. Qur'ani imenyamaa kuhusu masala kama haya, haikueleza kitu chochote. Lakini wanazuoni wa tafsiri wanena twaweza kupata jibu la suala hili kupitia aya zitakazokufuatia, zina ishara ya mbali sana. Kwanza pia tukijisaidia na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zimekuja kujaliza ni yapi yaliyotokea, ingawa kuna ikhtilafu kati yao. Wanena kwamba huyu bwana baada ya kujitangaza walimuua, Walimpiga pale pale wakamuua. Wengine wanena walimpiga kwa majiwe mpaka wakamuua. Wengine wanena walimseta, yani walimtangilia wote wakamwangusha tiati, wakawa wamseta wampanda mpaka wakammaliza. Wengine wanena walimtia moto, na kila sampuli kuna ikhtilafu, lakini natija walifanya nini? Walimuua. Ingawa sampuli ya kumuua kumekhtalifiana. Mambo kama haya ya kuwa aliuawa twaweza kuyafahamu kutoka kwenye hadithi zimepokewa, twaweza kuyafahamu kutoka kwenye lugha yao wao na mitumi kule nyuma. Wakati mitumi wale watatu walipokuwa wawapa bishara, wawaongoza, walifikia hadi likawatoka neno la kuua na la kuadhibu. Waliwaambia la illam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim. Waliwaambia mitumi komani, watani hizo fikra za kuweta Mungu mmoya, kupinga masanamu, na mkitokoma tutawapiga kwa majiwe. Rajmi ni kupiga kwa majiwe, na itawakusa nyinyi adhabu kali kutoka kwetu sisi. Kwa hivyo walikuwa wako tayari kuchukua hatua hizi kwa mitumi watatu, kefu kwa mtu mmoja mnyonge anayetoka pambizoni mwa zijiji za Antakia, ni bila shaka ni kwamba zitisho kwake zilikuwa ni zikubwa sana. Kwa hivyo suala la pili ni kwamba nini kilichotokea baada ya kutangaza imani yake aliponena inni amantu bi rabbikum fasma'un? Ni kwamba huu bwana aliuawa, bali baadhi ya hadithi za nena na wale mitumi watatu pia waliuawa, waliwaulia mbali wale mitume. Baada ya kuelezwa mambo kama haya, sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameendelea na kisa cha huyu mtu katika maisha ya baada ya kufa. Ikafuatia aya ya 26 ikitwambia qila dkhulil janna qala ya laita qaumi ya'lamun. Akaambiwa, mwenye kuambiwa ni nani? Ni huyu mtu alokuya min aqsal Madina. Aliambiwa nini? Aliambiwa udkhulil janna, ingia peponi. Qala, baada ya kuambiwa maneno haya na yeye akanena tena, hasa anena shakufa huyo. Qila dkhulil janna, aliambiwa ingia peponi. Qala, akanena ya laita qaumi ya'lamun, natamani laiti wale kaumu zangu wayua. Haya ndio yapata mimi, laiti wayua. Huyu mtu aliizanya nafsi yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa hata nini ya pepo. Na hii ndio tunapata ishara kwamba aliuawa, kwa sababu hakuna aya inaueleza ushahidi kufa katika sabilillah kwa uzuri mno kama aya hii. Japokuwa mwaweza kuona ajabu kwa maneno haya, kwa hakutayo shahidi hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uslubu mzuri alioutumia na ubalagha na ufasaha wa hali ya juu ni kwamba atuonesha kwamba hakuna gap sampuli yoyote baina ya kuuawa mtu kwa njia ya Mwenyezi Mungu na kuingia peponi. Yani ule upanga unaokuua wewe ndio unaokutia peponi. Hakuna wakati, hakuna subra baina ya kufa shahidi na kuingia ndani ya pepo. Ndio Mwenyezi Mungu hakutaka hata kuyafanya maneno marefu, hakutwambia inni amantu bi rabbikum fasma'un, akauawa akazikwa, kisha ndio wakati wa peponi, itakuwa pia nkuchelewa. Kwa hivyo imefinikwa kadhia ya kuuawa. Qala inni amantu bi rabbikum fasma'un, mujarrad wa kujitangaza aliuawa, na kuuawa kwake ndio kufanya nini? Ndio kuingia peponi. Kwa hivyo kifo chake, kuingia peponi, zote zikakusanywa kwa ibara moja, qila dkhulil janna, akaambiwa ingia peponi. Na qila hii si qila ya maneno, si qila ya kuambiwa, ni qila ni kama ile iliyoko katika tufan ya Nabii Allah Nuh, wakati ilipokuya mai yakagharikisha mui, yakasimama mai, kukawa hakuna chochote kilichobaki isipokuwa kimefunikwa na mai. Mwenyezi Mungu alipotaka mai yakauke, alinena yeye qila ya ardhu ibla'i ma'aki, uliambiwa haya ardhi Kunwa mai yako na kuambiwa ardhi kunwa, ardhi haiambiwi maneno, ni ile innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Jambo la Mwenyezi Mungu akilitaka, akitaka jambo huliambia kuwa na likawa, yani kule kutaka kwake latendeka kabisa. Hii ndio gap iliyoko baina, kama Waswahili hunena ni kafu haiungi nini, haiungi nuni. Waswahili wana mneno hunena, e Mola nitendea jambo hili kafu isiunge nini nuni, yani ile kun, ile gap iliyoko baina ya kutamka kafu na kuya kwenye ile nuni liwe lishatendeka. Ndio hii ni idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Moya kwa moya alikwenda peponi bwana kama huyu. Qila dukhulil janna, akaambiwa ingia peponi, na alomwambia ni Mwenyezi Mungu. Kinyume cha baadhi ya mufassirina ambao ni tafsiri iliyoko mbali sana, wadai walomwambia ni wale makafiri kwa ndia ya istihzai, yani alipowaambia inni amantu bi rabbikum fasma'un, wakawa wampija na huko wamwambia haya, nenda kangia hiyo pepo atakao kukupa Mungu. Na lugha kama hizi ziko sana kwa makafiri, kama kwa ule Amru ibn Abdiud katika zita za Khandaq, walipofunguliwa ile Khandaki, ule aliporuka ile na farasi wake akaingia, na ule ushujaa aliokuwa nao, alianza kunadi akanena, nani atakao kwenda peponi nimpeke kwenye hiyo pepo mnaoambiwa iliyoko, na ni nani anayetaka kunipeka motoni kukiwa huko hono moto naye anipeke. Ni lugha walikitumia sana makafiri kufanya stihizai wakati wakisikia kwamba kuna pepo, kuna mabustani, kuna makasri, kuna mahuru laini, kuna matunda. Sasa walikiwafanyia stihizai. Sasa wengine wanena walokimwambia huyu bwana ni wale walokimpiga, huku wakimpiga huku wambia haya, nenda kwenye hiyo pepo walokuahidi hao mitume. Lakini ni tafsiri ya mbali, kwa sababu mwenyewe mbee abaini kwamba ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi, kama itakavyokuya. Kwa hivyo mneni hapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia qila dukhulil janna, kiambiwa ingia peponi. Qala ya laita qaumi ya'lamun, akanena natamani kaumu zangu wayuwe. Hapa kuna suala, ni pepo gani hii alombiwa ameze kuingia huyu manake benaye kufa na kuingia peponi? Tumenena hakuna gap. Kufa shahidi kabisa, ameambiwa ende wapi? Ende peponi. Bila ya shaka sisi twaelewa kama Waislamu kwamba hakuna mtu atakaye kuingia peponi wala hakuna mtu atakaye kuingia motoni kabla ya hisabu, mpaka watu wote. Hakuna pepo ya sasa wala moto wa sasa. Moto na pepo ni baada ya kusimama kiyama, ulimwengu umalizike, watu wote warudi wafanye nini? Wafufuliwe, kuhisabiwe, ndio kujulikane wa peponi ni nani na wa motoni ni nani. Bali baadhi ya wanazuoni wanena haiyaumbwa kamwe pepo, hauyaumbwa kamwe moto. Baadhi, ingawa wanazuoni wingi hususan katika wanazuoni wa Kishia na wa Ashaira ambao ni dhehebu maarufu la Kisunni, wadai kwamba pepo ishaumbwa na moto ushaumbwa, lakini pia wako wanenao haijaumbwa. Sasa ni pepo gani alongia huyo? Sababu ameambiwa qila dukhulil janna, na yeye akaingia, na alipopata zile starehe zilizoko ndani akawa huwa tamania na jamaa zake, lau walimwamini na wao wangelipata starehe kama zile. Sasa katika kulijibu swala hili, baadhi ya mufassirina wanena kwamba hii qila dukhulil janna ni bishara, si kutiwa peponi. Kwa maana aliambiwa kwamba wewe utaingia peponi, kama vile yao nenao kuna watu wamebashiriwa pepo. Kwa hivyo hii ilikuwa ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huyu bwana kwamba wewe utaingia wapi? Peponi, si sasa. Kwa hivyo ile tafsiri yetu iliyopita kwamba hakuna gap itakuwa hai kwenye jawabu kama hii. Baadhi ya mufassirina wamenena la, hii ni pepo na aliingia siku ile ile, na hii ndio sahihi hii tafsiri.
Lakini ni pepo gani? Hii ni pepo ya barzakh, kwa sababu hadithi ijulikanao kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam ambao imepokewa na al-Imamu Ali alayhi salam, atuambia al-qabru imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufarin niran. Kaburi ima ni bustani katika mabustani ya pepo au ni shimo katika mashimo ya moto. Kwa hivyo kuna stage inshallah mbele nitakuya kueleza, kuna ulimwengu unaoitwa alamul barzakh. Hunu ni ulimwengu ambao kwamba sio wa akhira na sio huu tunaoishi sisi, na wapitiwa na watu ulimwengu kama hunu. Kwa hivyo pepo hii inayozungumzwa hapa si pepo hiyo ya akhira ambayo sisi twangoja tufufuliwe ndio tungie, la, ni pepo ya kaburini, ya maisha ya kaburini, au kwa lugha maarufu ni maisha ya barzakh. Kwa hivyo suala la kwanza tutakuwa tumelijibu. Baada ya kulijibu suala hili, ndio tutakwenda kwenye kipande kingine, akinena ya laita qaumi ya'lamun. Ya laita qaumi ya'lamun, huyo bana alia. Na mimi nimewaambia hiki kiswa chafungamana kiasi kikubwa na kule nyuma wakati wa Mtume kwenye Yasin, innaka laminal mursalin. Tuliona wale wapinzani wa Mtume walimpinga Mtume kwa sababu gani? Kama mwaweza kukumbuka darasa zilizopita, wale walimpinga Mtume kwa sababu zile zombo zao za maarifa zilikuwa zimefanya nini? Zimekufa. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Kwa hivyo tatizo la Makureshi kumkataa Mtumi ni pazia, ni zifiniko, ni ngome zilojengwa, zile zombo ulopoa na Mungu za kukufikisha kwenye itikadi sawa, itikadi sahihi, zilikuwa zimekwisha. Zombo kama hizi hawana tamaa. Kwa hivyo huyu naye akawa pia malalamiko yake, kiswa kimepigiwa Makureshi ni yale yale kama ya Mtumi, ya laita qaumi ya'lamun, natamani kaumu zangu lau walikuwa hawana zile saddan, wala hawana ghishawa, hawana zifiniko, hawana pazia, hawana pingamizi zozote za kuwapinga, ili kufika kwenye ilmu ya kuyua ukweli kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo muumbaji kama nilivyofika mimi. Kwa sababu huyu bwana ilikuwa fitra yake ni safi, haikuchafuka na haikungiwa na matandu wala na mavumbi. Kwa hivyo ikawa malalamisho yake ni kwamba ya laita qaumi ya'lamun, natamani lau zile pazia hazikuweko wakaona yale ambayo kwamba nayaona mimi kwa macho yangu. Ni yapi unayoyaona wewe? Bima ghafara li rabbi, namna alivyonighufirilia mimi Rabbi, ule Mola wangu anayenilea na anayeniendeshea mambo yangu. Waja'alani minal mukramin, na akanijalia mimi ni katika wale waliokirimiwa, wale waliotukuzwa, wale waliopewa daraja kubwa kubwa. Ni kuonesha mambo aliyoyaona huyu yalikuwa ni makubwa sana. Mahala alipowekwa ni mahala si pa kawaida, si pa muislamu wa kawaida. Na hakika huyo hakuwa ni muislamu wa kawaida, kwa sababu katika hadithi zilizokuya katika watu wasokuwa mitumi ambao kwamba wamesifiwa kiasi kikubwa, huyu ni mmoja. Hadithi za nena ni watu watatu, ni ule mu'min Firaun, ule alosimama akamtetea Nabii Allahi Musa akiwaambia ataktuluna rajulan, mwataka kumuua mtu amenena Rabbi Allah. Ule alosimama akatoa ruhu yake kwa kumtetea mtumi, ule ni wa kwanza. Wa pili ni huyu alitoa ruhu yake akaangata kwenye zitanga za mikono kuwatetea mitumi. Watatu ni Aliyun ibnu Abi Talib, kama zinavyoelezwa hadithi. Na ndiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au al-Imam Ali, kama tutakavyokuja kuonesha mbele, aliizanya nafsi yake. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah, katika watu kuna wale wanaouza nafsi zao kwa ajili ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu akawa atawekwa katika daraja kubwa, mpaka Mtume akawa amuhurumia, Amsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akinena innahu nasaha lahum fi hayatihi wa ba'da mautihi, huyu amewanasihi kaumu zake katika maisha yake na huku huko kwenye kufa mpaka kaburini, ana hamu na sikitiko, awakumbuka watu wake. Alipopoa starehe hakunena haya, watatule magoma sasa shauri zake wale walokwenda. Zile starehe alipozipata, kitu cha kwanza alikumbuka wale kaumu zake kwa njia ya kuwasikitikia. Natamani wawe watayua, natamani wawe wataamini, mimi si bakhili, nataka haya niloyapata mimi na wao wafanye nini? Wayapate. Ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Hapa katika aya hii ya 27 twamuona huyu bwana amezungumza vitu viwili amezipata kwa Mungu. Kitu cha kwanza ni maghfira, kitu cha pili ni ikram, kukirimiwa. Na ametanguliza maghfira kisha ndiyo kukirimiwa, kwa sababu kujenga siku yoyote, kutengeza ni lazima uvunde mwanzo, ni lazima uvunde. Kama wanavyonena, amalia yoyote ya kuleta mabadiliko ni lazima uvunde kisha ufanye nini? Ujenge. Wewe ukiwa na nyumba yako imejengeka uovu, wataka kuleta mageuzi, simambia watu wa sasa, na mabadiliko, ni lazima hatua ya kwanza itakuwa nkuvunda, uondoshe ziovu kisha ndiyo ujenge zizuri. Kwa hivyo Muislamu wakati anapoanza kujitengeza ni lazima mwanzo aanze kuvunda yale maovu, na kuyavunda maovu ni kuyafuta na kuyaondosha, na kuyaondosha ni maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza ni lazima uombe msamaha, kwanza ni lazima ugure maovu, kwanza ni lazima uepuke kila ambalo kwamba ni la masia. Ukiweza kufaulu kwenye hatua hii ya kwanza, ndipo utakuja kwenye hatua ya pili. Kwa hivyo huyu atufundisha sisi kwamba yeye mwanzo, kama wanavyotuambia, alikuwa yeye ni mtengezaji masanamu kabla hawaya ya wale mitumi, kama alivyokuwa Abu Dharri, kama alivyokuwa Ammar ibn Salmanul Farisi, alikuwa akitotea moto ule Mungu wa kuabudiwa, yeye ndio humtotea, lakini alipoona mwangaza alivunda, akaatana na yale yote, kisha ndio akajenga itikadi mpya. Na alipojenga itikadi mpya akapata ikram kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao Mwenyezi Mungu ana ikram sampuli mbili. Ana ikram anaopata kila mtu, walakad karramna bani Adam, wanadamu wote wamepata ikram. Sio hii hapa, kuna ikram khas ya akhira. Hii hawakupoa isipokuwa malaika tena fulani na mitumi basi, na watu wema kama hawa walolahikishwa na gurupu la mitumi. Ukiangalia ikram kama hii, Mwenyezi Mungu awasifu katika Suratul Anbiya malaika wake, awaambia bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bilqawli wa hum biamrihi ya'malun. Malaika ni waja wamezokirimiwa, hawamtangulii Mwenyezi Mungu neno lake wala hawaati amri yake. Hii ndio ikrama aliotiwa bwana kama huyu. Katika Suratu Al-Ma'arij Mwenyezi Mungu awasifu mitume, anena ulaika fi jannatin mukramun, hao wako katika pepo mabustani wakirimiwa. Kwa hivyo mmoja aliongia katika grupu la kukirimiwa ni huyu wakati aliponena bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin, na akanijalia mimi ni katika wale wenye kukirimiwa. Mpaka hapa ndugu zangu Waislamu, kiswa cha huyu bwana si kiswa chote, tusahau sisi tuko kwenye kiswa cha mitumi. Huyu chake kimeingia wakati kama mtetezi wa mitumi, kimemalizika. Aya zilizobakia kama 4 au 5 zawarudia sasa wale wapinzani, mwisho wao ulikuwa ni mwisho gani? Na hii ni mada mpya. Kabla hatuenda kwenye hii mada mpya, inshallah katika darasa litakalokuya, mimi napenda tusimame na haya mazungumzo tulioyazungumza yeye. Tuna nukta tatu ambazo tunataka tufaidike nazo. Nukta ya kwanza ni nafsi yako kama mwanadamu. Hakuna kitu kitukufu kama nafsi yako. Hakuna kitu kikubwa Kama nafsi yako, na ni lazima ujithamini wewe mwenyewe kabla hujathaminiwa na yoyote. Ikiwa wewe wajitambua hivyo, kwa sababu Mungu amekuumba wewe ni mtukufu. Yeye mwenyewe ametuambia mwanadamu ameumbwa ni mtukufu, ni aziz, ni karim. Kwa hivyo lazima ujitambue, na wakati ukijitambua ndio utakuja kuelewa kima cha nafsi yako na uzito wa nafsi yako. Na wakati utakapokuelewa uzito wa nafsi yako na kima cha nafsi yako, ndio utaelewa ni thamani gani wakati kukihitajika bei, wakati kukihitajika kujiuza, ni thamani gani yafaa kuwa uipokee kutokana na nafsi yako. Bila ya shaka hakuna thamani ya kujiuza. Mtu kuuza nafsi yake, mwili wake, akili yake, fikra zake, uamuzi wake, hiyo ndio maana ya kujiuza. Ukanunuliwa, ukawa wewe huna uamuzi mpaka uamuliwe, ikawa wewe huwezi kufikiri mpaka ufikiriwe, huwa umenunuliwa. Wakati ukinunuliwa, ni kipi unachokipokea badali ya manunuzi haya? Hakuna. Kwa sababu katika bei, ndugu zangu Waislamu, siku zote wakati unapozanya kitu kwa kitu ni lazima kulingane thamani ya kinachouzwa na kinachonunuliwa. Ikiwa wewe wazanya nyumba kwa shilingi 10,000, bei ile tunaiamkua ni safaqatun khasira. Simandia wenye kunena ni kikofi kimezo khasirika, yani ni muamala ambao ni wa khasara, ni muamala wa taghabun, wa kubunjwa, umebunjwa, umerushwa, kwa sababu umepoa pesa ambazo kwamba hazilingani na kile ulichokitoa. Kwa hivyo wewe wakati unapotaka kuuza nafsi yako ni lazima uangalie fil muqabil, upande wa pili unatukua thamani gani, na ile thamani unayoitukua yalingana na nafsi yako, yalingana na kima cha utu wako na personality yako. Hakuna katika dunia hii chochote, mamilioni, kila kitu kitaweza kulingana na nafsi yako. Kwa hivyo nafsi ya mwanadamu haiwezi kuuzwa, na ikibidi iuzwe, hakuna anayestahiki kuzanyiwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, kwa sababu yeye ndiye anayemiliki thamani peke yake ya kukupa wewe, ile itakuwa ni sawa na kuuza nini nafsi yako peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amehalalisha bei ya nafsi wakati ikiwa wewe na yeye, si wewe na mwanadamu mwingine, huwezi kujiuza. Mwenyezi Mungu katika Suratu Tauba atuambia, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mwenyezi Mungu amezinunua nafsi za waumini na mali ya waumini yote, asema yeye ameyanunua. Thamani ni nini? Bi anna lahumul janna peke yake ndiyo thamani ya nafsi yako, ni pepo. Na ndio utakuta al-Imamu Ali alayhi salam hakupata mwenye kumuuzia nafsi yake isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa maradhatillah. Katika watu wakati alipolala kitandani, Mtume atakakugura, na ni lazima usiku ule Makureshi wamuue Mtume, washapanga, na kufaulu Mtume ni lazima mmoja afe. Kwa hivyo ni nani atakayekufa? Ni Imam Ali. Alale kwenye kitanda cha Mtume, wakija kupija wapije kwamba huyu ni Mtume, na waone bado uko ndani ya nyumba ulele, na huku Mtume uko safarini ugura endao Madina. Imam Ali akaenda akapanda yule kitanda cha Mtume, akajifunika lile lile blanketi analojifunika nani? Mtume. Na Mwenyezi Mungu akateremsha aya pale pale akasema, hii ndio bei. Hapa ndipo panapozanywa nafsi. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah. Katika miongoni mwa watu kuna wale wanaouza nafsi zao. Thamani nini? Ni ridha Allah, radhi ya Mwenyezi Mungu, basi ndio wale ibtighaa maradhatillah.
Yeye huyu ndio atuambia alouza, alowahi kufanya bei ya kuzanya nafsi, atuhubiria sisi sasa, atunasihi, atuambia innahu laysa li anfusikum thaman, nafsi zenu, atuambia sisi wafuasi wake, nafsi zenu hazina thamani illa aljanna, isipokuwa ikiwa thamani nini? Ni pepo. Fala tabi'uha illa biha, ikibidi muziuze. Kwa hivyo musikubali kuuza nafsi zenu isipokuwa kwa nini? Kwa pepo bas peke yake. Waman baa nafsahu bighairi naimi aljanna faqad dhalamaha, mwenye kuiuza nafsi yake bila ya starehe za peponi, hoyo ameidhulumu nafsi yake, kwa sababu utakuwa ni safaqatun khasira, ni bei ya kupunjwa. Shilingi 1000 umepoa kitu ambacho hakilingani na kima cha nafsi yako, ndugu zangu. Na hapa ndio twampata huyu wajaa min aqsa almadina rajulun, huyu ndio alouza nafsi yake mmoja. Aliiuza wakati alipotaka radhi za Mwenyezi Mungu, akanena inni amantu bi rabbikum fasma'un. Pale pale akalipwa, akaambiwa qila dkhulil janna qala ya laita qaumi ya'lamun. Hivi ndio twafundishwa sisi na huyu bwana tunaomsoma kisa chake, vipi tutaziuza nafsi zetu ikibidi tuziuze, na tusikubali kuwauzia watu kama sisi. Tusikubali kununuliwa fikra zetu, tusikubali kununuliwa misimamo yetu, tusikubali kununuliwa utu wetu. Amini vile unavyoamini, lakini iwe ni imani yako. Fikiri vile unavyofikiri, lakini ziwe ni nini? Ni fikra zako. Jenga utu wako namna unavyoujenga, lakini uwe ni utu wako. Usivishwe kisichokuwa chako, usipekwe pasipokuwa pako, usiamuliwe ukaamua kisha ukiambiwa ukanena sikutaka. Haikubaliki kimisingi ya Kiislamu, kwa sababu ukitaka kuuza, uza kwa pepo. Ikiwa si kwa pepo, pengine usipauze. Hii ni nukta ya kwanza tunataka tuielewe. Nukta ya pili, aya kama hizi ama kiswa kama hiki tunachokisoma ni miongoni mwa ziswa zingi au aya nyingi zinaotuonesha sisi masala ya qudsiyatu shahada, utakatifu wa mtu kufa shahidi. Leo katika mila zote za kibinadamu kuna maneno ni matakatifu, na kila mmoja akilisikia hulipenda, na kila mmoja hutamani amkuliwa ina kama lile, hata kama hanalo. Hata ule mshairi alinena katika dalili ya kwamba elimu ni kitu kizuri na uwinga ni kitu kiovu, ni kwamba mwinga ukimwambia mwanachuoni huteka, japokuwa si mwanachuoni. Yaani ukamwambia mtu huyu ni alim, hufurahi, haoni umemtukana, japokuwa hana elimu. Lakini mwambie mtu wewe ni jahil, hata kama ni jahili kweli, hakubali kuambiwa ni nani? Ni jahil. Hii ni dalili. Kwa hivyo kuna matamko ni mazuri, kama mtu kuambiwa alim, filosof, mvumbuzi, ustadh, sio? Haya ni katika maina, katika mila na desturi, kila mmoja hulipenda. Na katika Uislamu hakuna ina takatifu, ndugu zangu, kama mtu kuwa mkuliwa shahidi. Na ubaya ina hili hulipati ukiwa hai, ni lazima uwe ushakwenda ndio uamkuliwe nani? Shahidi. Hakuna utakatifu kama ushahidi, ambao yeo wale wanaohisi hatari ya Uislamu kwa maslahi yao waona hatari ya maina haya yanavyofanya kazi, na moya katika malengo yao ni kuondoshwa katika mafundisho ya Kiislamu watu kufahamishwa utakatifu wa mambo kama haya. Nini maana Muislamu alivyojengeka? Nini maana ya kufa shahidi? Anavyotamani, yapokuwa ni kirongo, kila mmoja hutamani kufanya nini? Kufa shahidi, japokuwa ndani ya nafsi pengine kukitokea zita, kukilipuka, kila mmoja atakimbia, lakini ile hisia tu ya kwamba tuko nayo hii yahatarisha maslahi ya mabopari, na wao wenyewe hawaelewi wataiondosha vipi. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, ukitaka kumfahamisha mtu nini maana ya shahidi, haitaki muhadhara wa kielimu, haitaki falsafa, haitaki chochote, ni hisia, si mambo ya kiakili.
Mwelezee mtu kutoka usiku mpaka asubuhi, huwa vipi mtu akaifunga mabomu akailipua mwili wake? Huwa vipi? Hawezi kukuelewa, hawezi. Mtungie muhadhara wa kielimu kutoka mwanzo mpaka mwisho, hawezi kuelewa ni nini. Ajiuliza barobaro, miaka 20 au miaka 22, pengine uko katika milango ya kuoa, pengine starehe za kilimwengu zote ziko mbele ya uso wake. Si maana ni mtu simande wenye kunena hana la kufanya ametafika, la, wengine ni vijana watoka kwenye family kubwa, ni matajiri, ulimwengu uko mbele ya mato yao, waweza kuasisi kila kitu katika maisha yao, hawana dhiki za kimaisha. Na mtu akatupa ujana wake, akatupa starehe zake, akatupa kila kitu. Ni nini kilichomfanya awe vile? Huwezi kukipata ikiwa uko mbali na imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu shahidi ni yule anayeamua kuuza nafsi yake wakati ikihitajika kusimamisha malengo ya Kiislamu. Shahidi ni yule si muhitaji fujo, si muhitaji uharibifu, ni yule anaochora mustakbali wa umma kwa damu yake wakati ikiwa haukubali kuchoreka kwa wino wa kawaida. Shahidi ni yule wakati kunapohitajika miti imee kwa damu yake aimeza, wakati ikiwa mai ya kawaida yameshindwa kumeza miti. Shahidi ni yule anayeamua watu wake, vijana zake na wa familia yake na wa mujtamai wake waelimike, wakati ikiwa skuli, wakati ikiwa chuo za elimu zimeshindwa kuwaelimisha. Kwa hivyo akawa atoa damu yake, sio kuua, atoa damu yake kujenga, atoa damu yake kuchora mustakbal wa umma. Yeye atangulia, awaatia waliobaki maisha bora na maisha mazuri. Kwa hivyo ushahidi ni kitu ambacho kina malengo, ni kitu ambacho kwamba chapekeshwa kwa mipango, ni kitu ambacho kwamba ni kitakatifu katika mafhumu ya dini ya Kiislamu, na ndio utazipata aya nyingi katika Qur'ani za tuelezea masala ya ushahidi. Nazidokeza hizi zitu, nikitaka kuzizungumza kwa urefu ni mambo marefu. Nukta ya mwisho tunayoipata katika mazungumzo haya ya leo ni kuhusu alamul barzakh. Nimewaahidi nitawaelezea kwa urefu. Wanazuoni wanena mwanadamu katika maisha yake apita kwenye steji kadhaa. Nitazipita mbio mbio, zitakuya wakati wake, zingine tuzieleze. Kwanza, mwanadamu apita kwenye ulimwengu waitwa alamu dharra. Hatuukumbuki sisi. Kabla hujaingia kwenye matumbo ya mamako, kabla hujaingia kwenye uti wa maungo wa mamako, kuna ulimwengu wa kiruhu umeuishi, unaitwa alamu dharra. Kisha waingia kwenye alamul arham, maisha ya matumbo ya mamako, waishi kwa miezi 9, kwa miezi 8, ule ni ulimwengu. Kisha waingia kwenye alamu dunia, ndio huu tulioko sasa yao. Kisha wenda kwenye ulimwengu wa barzakh, kisha wenda kwenye ulimwengu wa akhira. Stage 5 hizi kila mwanadamu atazipita. Sisi tushapita ya pili, tuko ya tatu. Na kila stage, kila ulimwengu mwanadamu aishi kisampuli na kikanuni tofauti na stage nyingine katika hizi stage 5. Tukitaka kuueleza tunauelewa, ni ulimwengu wa matumbo. Ukimwangalia mwanadamu anavyoishi kwenye matumbo ya mamake, anavokula, anavokwenda haja, anavohema ikiwa kwenda haja, anavo kila kitu, utakuta ni tofauti kabisa na tunavyoishi sisi sasa hapa. Ambao wewe ukiambiwa mambo ya akhira mara nyingi kwamba watu huko hawatongia choni, hawatokwenda haja kubwa, hawatokuwa kadhaa, waziona ni zizito kuzikubali zitu kama hizi, kwa sababu leo ni ulimwengu una kanuni mbali tofauti na kanuni hizi. Rudi kwenye matumbo ya mamako, utaona mingi uliokiyafanya tofauti na sasa. Ulikuwa huli kwa mdomoni, kwa Mwenyezi Mungu amekuwekea pipe moja kwa moja yaingia kwenye matumbo yako. Sasa bila ya kurefusha, ulimwengu wa barzakh ni ulimwengu wa baina ya kufa na kufufuliwa. Ulimwengu uno baina ya kufa, kuepukana ruhu na mwili wako. Kufa si kukosekana, kufa ni kufasiliwa baina ya ruhu na mwili mpaka kurudishwa tena, zikapandamanishwa. Kipindi hiko chaitwa alamul barzakh.
Ni maisha ya barzakh ambayo ni maisha yaishiwa ya kiruhu, yana kanuni zake, yana starehe, yana adhabu na pepo na moto itaanda hapo. Ndio ile hadithi niliyowaambia kwamba kaburi, na kaburi si maana kaburi ya kuzikwa, maana jamaa wengine kuulizwa ikiwa mtu hakuzikwa atapata vitu kama hizi. Kaburi ni haya maisha ya barzakh, azikwa sizikwa, hata Firauni hayazikwa mpaka leo, tumefahamiana, ikiwa ndiye ule aliyoko Misri. La, kaburi ni ina, si shimo, ni haya maisha, imma rawdhatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran, imma ni bustani la pepo au ni shimo la moto. Na hapa katika maisha kama haya ndio kuna yale mambo tuambiwao, kuna kuulizwa na munkar na nakir, ni maisha ya barzakh yale. Kuna mambo mingi ndani yake hapa ambao Qur'ani yameeleza kwa urefu, na al-Imam Sadiq alayhi salam atuambia, man ankara thalathata ashya falaysa min shi'atina, mwenye kukanusha zitu zitatu huyo si katika mashia wetu. Al-Mi'raj, mwenye kukanusha mi'raj. Haya ndio maneno ya Imam Sadiq, lakini wako hawa wenye kuropokwa huku, mara walitutilia twari wakatuambia mashia hawasomi miraj. Ala kulli hal, al-Imam Sadiq anena mwenye kukanusha mambo matatu si katika mashia: al-mi'raj wal-musaala, yani sualu munkar wa nakir, kuulizwa kaburini, fil qabri washafa'a, ambao hizi zote yani upande wa kuulizwa zazungumzia masala ya barzakh. Wata niwape aya pengine iwape uaminifu zaidi katika kuamini maisha kama haya. Mwenyezi Mungu atuambia hatta idha jaa ahadahumul maut katika suratul Mu'minun, mpaka mmoja wao katika wale makafiri atakapokuiliwa na mauti, qala, atanena, akishakufa atanena, rabbi irji'uni, ya rabbi nirudishani mimi kwenye maisha ya wapi? Ya ulimwenguni, la'alli a'malu salihan fima tarakt, pengine nitarakibisha, nitaswali kama nilikuwa siswali, nitafunga, nitakuwa Muislamu. Kalla, Mwenyezi Mungu atamwambia haiwezekani. Innaha kalimatun huwa qailuha, hayo ni maneno, akirudi atafanya yale yale. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, bali wamekewa ngome. Manake maana ya barzakh ni kiziwizi baina ya zitu ziwili. Hao wako kwenye ngome, wako kwenye maisha ya katikati, si ya ulimwengu, si ya akhira, mpaka siku watakao kufanya nini? Kufufuliwa. Siku kama hiyo ndio watakao kuya kuhesabiwa. Kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, haya ni maisha yako na nimewafupishia. Inshallah katika munasaba wengine kuna aya zaidi ya 10 zazungumza maisha haya. Hadithi baadhi ya wanazuoni wanena ni mutawatir. Na katika maisha haya watusikia watu, naja kwenye pointi hii, watusikia japokuwa hawawezi kutujibu watu walioko kwenye barzakh. Mtume sallallahu alaihi wa sallam baada ya zita za Badri, hadithi imepokewa na wanazuoni wote wa sera, aliwakusanya wale makureshi wote waliouawa, wale makafiri, akawafukulia shimo akawatia. Kabla ya kufufuliwa, kufukiwa, akawa awazungumza nao, awaambia, sisi tumeyapata yale aliyotuahidi Mungu, je, na nyinyi mumepata yale aliyoahidi Mungu? Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, wazungumza na watu hawakusikia. Akamwambia, la, wao wanisikia zaidi kuliko nyinyi, wao wanisikia zaidi kuliko nyinyi, lakini hawawezi kunijibu. Kwa hivyo wasikia. Hadithi zatuambia wakirahamiwa hufurahi, wakiombewa dua hufurahi, kama wanavyofurahi walioko hai ukiwapekea zawadi. Kwa hivyo ni vizuri sana uwarehemu, ndio utasikia Mungu amrahamu maiti alokufa, Mungu amghufirilie, tuwaombee dua, tuwaombee maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Na hizi ni zitu za wafikia na wawasiliana na sisi kupitia ulimwengu kama hunu wa barzakh, ambao Mwenyezi Mungu ametwambia huyu bwana alizungumza, lakini shida ni kwamba walioko hai hawamsikii. Alipoambiwa qila dukhulil janna qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani min almukramin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waasiliana na ruhu yake pale kwenye kaburi, kwa sababu mpaka sasa mimi mambo sitaka kuyarefusha sana, lakini Imam Sadiq aliwahi kuulizwa, watu hunena kwamba hizi roho za Waislamu zikitoka sio kwenye zijuni kenda zikaketi kwenye La, sio hivyo. Mwenyezi Mungu ni mtukufu, hazitiwi kwenye zijuni, bali ziko kwenye miili kama miili yao, lakini ni miili isiyoonekana. Kwa hivyo yaonekana ni kwamba wale maiti au zile ruhu za wale maiti zazunguka katika yale maeneo waliozikwa, kwa sababu hadithi mara nyingi zimetusisitiza twende pale alipozikwa na tumtake maghfira. Ni lazima kuna hikma fulani ya kuonesha kwamba ile ruhu yatembea pale. Mfano, Alimamu Ali alayhi salam katika Nahjul Balagha alipotoka katika zita za Siffin arudi zake mui wa Kufa, katika kuingia milangoni, kama tunene uioni, kulikuwa kuna makaburi nde ya mui. Alisimama Alimamu Ali, mimi nimewafupishia maneno, akanena maneno haya, ngoja nikusomee mara moja, yako katika Nahjul Balagha. Alinena, antum lana fartun sabiq wa nahnu lakum tabi'un lahiq, nyinyi mmetutangulia. Akazungumza na makaburi, nyinyi mmetutangulia na sisi twawafuatia. Ama dur, ama majumba mlioyawata, faqad sukinat, yameshaketiwa. Wa amma al-azwaj, ama wake mliowawata, faqad nukihat, wameze kuolewa. Wa amma al-amwal, ama mali mlioyawata, faqad qusimat, yameze kuwawanywa. Hadha khabaru ma indana, hizi ndio habari tulionazo sisi. Fama khabaru ma indakum, je, nyinyi muna habari gani mwataka kutuambia? Hapa kukainuka baadhi ya masahaba vile vile wakamwambia, mbona wazungumza na nani? Na makaburi. Imam Ali akawajibu akawaambia, amma law udhina lahum fil kalam, lau wapo idhni na Mwenyezi Mungu ya kunena, la akhbarukum, wangewapa habari nyinyi, anna khaira zadi taqwa, wangeliwaambia huku musieni na majumba, huku ndoni na nini na taqwa. Hii ndio habari tulionayo. Kwa hivyo maneno ya al-Imamu Ali haya alizungumza kwenye makaburi, ni kumaanisha walikuweko pale na ruhu zao zilikuweko pale. Tumia ikitaka kulitukuza yambo ama Uislamu, tusinene Qur'ani, ikitaka kulitukuza yambo huliamkua kwa ina tukufu. Mfano, mwenye kufanya kazi kwa ajili ya halali huambiwa ni mujahid fi sabilillah. Haimaanishi upigana jihadi, la, yamaanisha yani ni lugha ya kuonesha lile yambo ni tukufu. Kwa hivyo inapokuja hadithi kutuambia kwamba mwenye kufa akiwa katika talabul ilmi ni shahidi, haimaanishi ni shahidi kwa maana hii, yamaanisha yani ni mtu wa daraja kubwa, kwa sababu ukitaka kukifanya kitu ni kikubwa siku zote utakifananisha na kubwa. Shahidi ni kubwa. Kwa hivyo lolote ambalo lataka kusifiwa hufananishwa na nani? Na shahidi. Mwenye kufa kwa kughariki ni kama alokufa shahidi. Mwenye kufa kwa kuzaa mwanamke ni kama alokufa shahidi. Mwenye kufa kwa kuteketea kwa moto ni kama alokufa shahidi. Ni kuzitukuza hizi zitu, si maana ya shahidi wa Kiislamu anayekusudiwa wakufa katika sabilillah. Swala la mwisho, wallahi, kwanza nataka kufahamisha kwamba maisha kama haya hatuwezi kuyafikia kwa akili zetu. Yani dalili chochote tunatakachokizungumza kuhusu alamul barzakh ni kupitia aya au hadithi, si sehemu ya kutumia akili. Kwa hivyo tukiwa na swali lolote la kuhusu barzakh lazima turudi kwenye nini? Kwenye Qur'ani. Lakini Qur'ani yatuthibitishia kwamba hawa watu waishi kikamilifu kikamilifu, lakini si kimwili huu. Vipi hatuyui. Kama nimekwambia, maisha ya matumboni yalikuwa ni tofauti na maisha haya, kwa sababu utakuta ile aya ilituambia wala tahsabanna alladhina, sidhani wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni maiti, Sheikh, bal ahya, wako hai. Na aliyoko hai ni ule anayesikia, ni ule anaye.